Wakati ambapo uliokoka ukampokea Yesu katika maisha yako, there was a love in between you. Kuna upendo ambao ulifanya nini? Ilizalishwa kati yako na Mungu. Yes, kuna ule upendo, lakini huu upendo ulikuja ukaongezeka kwa sababu umemtambua Mungu wako, umemjua na umeanza kumfahamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ili ukaweze kukua, ili ukaweze kutembea kama Mkristo katika ule upendo wa Bwana ndani mwako, kuna mambo ambayo unastahili kuyazingatia, kuyatii na kila wakati kutamani kuyaweka katika matendo. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo la kwanza ni kwamba depending on God in everything that you do. Jambo la kwanza unastahili depending on God. Inamaanisha nini kwa Kiswahili? Unastahili kumtegemea Mungu kwa lolote unalofanya. Biblia inasema kwamba Mungu ni mtegemezi. Tunamtegemea huyu Mungu katika kila jambo. Tunamtegemea huyu Mungu katika kila hali. Haijalishi ni majira gani, lakini wewe unapoinua moyo wako, unapoinua macho yako na kumtazamia Mungu, jua kwamba Mungu msaada wetu tunatoka kwake. Bwana asifiwe. Msaada wetu tunaupokea kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo ningependa tusome Jeremiah 17, Book of Jeremiah chapter 17 verse 5 to 7. Inasema kwamba thus says the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart turns away from the Lord. He is like a shrub in the desert and shall not see any good come. He shall dwell in the parched places of the wilderness, in an inhabited salt land. 7 inasema kwamba blessed is the man who trusts in the Lord, whose trust is the Lord. Blessed is the man who trusts in the Lord, whose trust is the Lord. Bwana asifiwe. Amebarikiwa yule anayemtumainia Mungu, ambaye Mungu ni tumaini lake. Na hapo mwanzoni tunaambiwa kwamba wewe unayemtegemea mwanadamu kwamba umelaaniwa. Na hapa tumeambiwa kwamba one factor, depending on God in everything that you do. Bwana asifiwe. Ninataka turelate haya mambo mawili kwamba amelaaniwa yule anayemtegemea mwanadamu katika maisha yake, na amebarikiwa yule anayemtumainia Mungu, ambaye amemfanya Mungu kuwa tegemeo la pekee katika maisha yake. Sisi kama Wakristo, Biblia inatukumbusha siku ya leo kwamba trust upon the Lord. He is the only God to be trusted. Kwa maana yeye ni Mungu ambaye hachoki. Unapomtegemea mwanadamu, kuna wakati ambapo mwanadamu atachoka, lakini huyu Mungu ukiinua moyo wako na tumaini lako kwake, hakuna wakati Mungu atachoka ni kwa sababu yako. Kila wakati unapoenda pale kwa kilio, kila wakati unapomtafuta, kila wakati unaposhuka uweponi mwake, wapendwa, atakusikiliza. Lakini mwanadamu ukienda leo atakusikiliza kwa mara ya kwanza, kesho pia umeenda atakusikiliza kwa mara ya pili, lakini unapozidi kwenda kwake itafika mahali atachoka. He will be tired of you. Anapokuona pale unapotokea atajificha, na hata anaweza ambia watoto kwamba akija mwambie kwamba mimi siko, kwa sababu amechoka na wewe. But our God in heaven, when we put all our trust upon him, he shall never be tired of you. Hakuna siku atachoka na wewe. Hakuna siku ataona kwamba wewe ni sumbua. Hakuna siku ataona kwamba huyu nimechoka na hali zake. Bwana sifiwe. As a Christian of today, tegemea Mungu katika kila jambo unalolifanya. Kabla haujaanza kulifanya hilo jambo, muhusishe Mungu. Kabla Hujaanza kulitekeleza hilo jambo, umuhusishe Mungu kwanza. Our God is Alpha. He is the beginning. Your beginning matters. Umeanzaje? Mwanzo wako umeianza namna gani? Hilo jambo ambalo unalipanga unalianza vipi? Ile shughuli ambalo unaliandaa unalianza vipi? Wapendwa, ni lazima umwanze na Mungu. You have to start with your Father. Anza na Mungu. Utakapofika ukamilisho, wapendwa, Mungu atakukamilisha kwa njia ya kipekee. Amen. Na in the middle you will never struggle, kwa sababu umemuita Mungu, kwa sababu umemwalika Mungu na umepeana hiyo kazi kwa Mungu na amechukua nafasi. He is the controller of everything. Bwana sifiwe. Na unapozidi kumtumainia, unapozidi kumtegemea, wapendwa, atazidi kukushikilia mkono mnapotembea katika hiyo safari. Amen. Ulikiri kwamba umeokoka. Yes, ulianza safari na Mungu. Ulimuita Mungu katika maisha yako. Ukaanza safari na yeye. Umbali umefika leo hii. Tafakari upendo wako na Mungu u namna gani? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Jana niliketi chini nikaanza kutafakari. Nikaanza kufikiria. Wakati ambapo nilikiri nikampokea Mungu Yesu Kristo katika maisha yangu, hakika nilikuwa na ile ari ya kumtafuta Mungu. Nilikuwa na ile bidii ya kumfanyia Mungu kazi. Nikawa ninajiuliza, nimejiita mkutano, na leo hii Mungu anaponitazama ndani mwangu, ile ari, ile bidii ilienda wapi? Meaning that God's love is fading away. Wapendwa wa Kristo, leo hii tumeketi uweponi mwa Mungu, lakini wengine wetu the love of God has faded away. Upendo unaondoka polepole. Upendo unaondoka polepole. Ni kwa sababu gani? Tulikosa kumtumainia Mungu katika safari. Unapoanza wokovu, wapendwa, ni safari umeanza. Na safari hii ajuaye mwisho ni Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu akasema kwamba mbinguni ni mbali. Hapa katika safari hii kuna mapito utayapitia. Utapita kwenye jangwa, utakanyaga kwenye miiba, utashuka kwenye mabonde. Lakini wapendwa, unapomtumainia Mungu hautashindwa na jangwa, hautashindwa na bonde, hautashindwa na nini, na milima. He is there to strengthen us. Bwana asifiwe. Because he says in the word kwamba yeye ni Mungu anayetutia nguvu wakati ambapo tunaona ndani mwetu kwamba tumekosa nguvu. Our God is there to strengthen us. Licha ya kwamba leo hii unaona udhaifu ndani mwako, come back to God. Come back to the drawing board. Ambia Mungu kwamba tulianzia hapa. Safari yangu na wewe ni hapa tulianzia, na leo hii nimerudi hapa mahali tulipoanzia na wewe. Kwa hivyo Mungu, nishike mkono nielekeze. Wapendwa, hii vita tunavyopigana leo hii ni ya mbinguni. Hii safari tunayopitia leo hii ni ya mbinguni. Wacha kuangalia mambo ya kidunia. Tafakari mwisho wako baadaye itakuwa vipi. Mimi haya ndio napenda kujiuliza sometimes. Yes, nimeanza safari, lakini mwisho wangu utakuwa vipi? How is my end? Wapendwa, unapoanza na Mungu na kila kitu inue kwa Mungu, your end will be precious. Your end will be great. Your end will be good. Mwisho wako utatamanika. Utawacha a legacy duniani na hata mbinguni. It will back you. Bingu hii bingu, it will back you. It will testify. Hii bingu will testify. There is a time nilikuwa naangalia a clip, ikawa kwamba kulikuwa na kiongozi wa praise and worship. Huyu praise and worship alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anafanya kazi ya Mungu, hata akamfurahisha Yesu. Lakini kuna jambo ambalo Mungu alitazama ndani mwake akaona kwamba it is not right.
Hizi Mungu akampeleka pale. Kwa hivyo alipofika pale, Mungu akaanza kumwelezea kwamba you did this. Umekuja hapa lakini hiki kinaenda kukuzuia usiingie katika ufalme wangu. Mahali pale Yesu Kristo alisimama akasema, kwa kweli huyu amejaribu. Kama ni kuniabudu aliniabudu. Kama ni kunitumikia alinitumikia na moyo wake wote. Kama ni kupatikana kwa wakati alipatikana ni kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini sasa only this. Na Mungu akasema hapana, hili tu kidogo ambalo ameifanya kinamzuia kuingia katika ufalme. But lucky enough, huyu mtu alikuwa na neema. Mungu akamwambia, kwa vile Yesu amekutetea, I'm taking you back to the earth. Enda ufanye njia zako vizuri. Tengeneza njia zako kwanza. Hapa ambapo nimekuambia kwamba haifai, enda tengeneza. Huyu alikuwa na neema, alirudi. Na wewe Mkristo wa leo unapotafakari na kujichunguza, wapendwa, huyu alijiona kwamba yeye ni mkamilifu, lakini kuna kidogo tu ambayo ilikuwa inamzuia. Kama ingekuwa wewe umesimama pale in the panel of judgment na judgment imeanza kutolewa, Yesu angesema nini ni kwa ajili yako? Yesu angesema nini? Tukahubiriwa hapa na Pastor Isaac kwamba kuna wakati mwingine Mungu huwa anatamani kututetea, lakini anapoliona neno lake anashindwa kukutetea kwa maana umemvunja mikono. He can never go against his word. Bwana sifiwe. Leo hii umeanza safari. Hiyo safari unapotembea huko namna gani? Ni vuguvugu, ni yumba yumba, umechoka, ni kulalamika, ni kunungunika ama ni nini? Wengine wetu tunajisukuma tu. Wengine wetu tunafanya tu kwa kufanyaje? Wacha tu nipatikane nifanye nini? Because it is a Sunday, let me just go. Lakini moyo wako wapendwa, haujamuinulia Mungu kama tumaini lako. Moyo wako it is very far from God. Moyo wako umeuweka mbali na Mungu. Tafakari tu kwamba hiyo pumzi unayopumua leo hii, tafakari kwamba hiyo uzima unayo leo hii, it is not out of your own making. Ni Mungu amekujalia, ni Mungu amekupa. Go to the ICUs. People are being supported by machines. Kufanya nini? Kuishi. Lakini wewe una nguvu. Licha ya changamoto, Mungu amekujalia nguvu. Mungu amekupa uzima. Mungu amekupa pumzi. Mungu amekupa uhai. Mungu wapendwa, kwa nini usimtegemee Mungu? Why should you put God first in everything? Kwa nini usimweke Mungu kwanza katika kila jambo? Kwa nini usimweke Mungu kwanza katika kila hali? Tuachane na wale wasiomjua Mungu wanaosema kwamba nitamweka Mungu chini kwanza. Wewe si wa hiyo kategori. Wewe si wa hiyo chama. Wewe si wa hiyo group. Wewe umechaguliwa na umeteuliwa kwa neema ya Mungu. Bwana sifiwe. Ujione kwamba wewe ni mtu tofauti. You are somebody different in the kingdom of God. Kwa hivyo ukitaka kudumisha hiyo upendo wako na Mungu, there is a time it fades. Lakini unapojirudia katika ufahamu kwamba ukweli huu uhusiano wangu na Mungu naona ni kama hauendi vizuri, wapendwa, God is there kukubali tena, kukukumbatia na kukupokea. That is the characteristic of our Father, kwamba yeye u tayari kila wakati kutusikiliza, yeye u tayari kila wakati kutupokea, yeye u tayari kila wakati kutukumbatia, yeye u tayari kila wakati kuturejesha. Bwana sifiwe. Ni wewe kuchukua hatua, ni wewe kujirejesha katika ufahamu kwamba ukweli njia ambayo nimechukua haileti utukufu kwa Mungu, na hii njia imefanya nini? Imefanya upendo wa Mungu ama uhusiano wangu na Kama kuna kitu unastahili kufight as a Christian to maintain that love with your God, to maintain that attachment to your Father. Bwana sifiwe. Uhusiano wako na Mungu umeunganika kivipi na Mungu wako? Mara kwa mara Mungu huwa anatuzungumzia, lakini mambo hali ya kimaisha yanapiga kelele katika masikio, hausikii sauti ya Mungu. Hali unayopitia kama Mkristo yamekufumba macho, hauoni mambo katika rohoni. Wapendwa, is God is there for us. Jirudi, rudi penye ulianza na Mungu wako, mwanzo mpya. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba hii ni mwanzo mpya. Tumetembea Yesu katika hali ya udhaifu, lakini tumeanza mwanzo mpya na huyu Mungu. Bwana sifiwe. Tumeanza mwanzo mpya. This is the year of grace and favor. Tunaambiwa kwamba ni mwaka wa neema na kibali. Lakini ukisoma First Peter chapter 5 and verse 10, utakuja kugundua kwamba sio neema tu ambayo tumezoea. Tumezoea Yesu Mungu amenipa neema ninaishi. Tumezoea Mungu amenipa neema. Wewe unaponyorosha usingizi kwenye hiyo comfort zone, kumbuka kwamba our Father doesn't sleep. He is always alert kwa sababu yako. Yeye i umakini kila wakati ni kwa sababu yako. Kwa nini hata wewe usimtegemee Mungu? Kwa nini hata wewe usiinue tumaini lako tu kwa Mungu? Kwa nini hata wewe usimkimbilie tu Mungu? Bwana sifiwe. Hata kama una shida, kwa nini tu usitamani kuwa katika uwepo wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Huwa tunakutana hapa only once a week. Lakini hata hiyo mara moja kwa wiki kuna wengine hawapatikani. Saturday, it is an added advantage. Tuko mahali hapa. Kwa nini usiweze shughuli yako tu kwa muda mfupi ni kwa ajili ya kupatikana mahali hapa? Wapendwa, it is for your own good. Hii kutafuta Mungu naye mtafuta leo hii, itafika wakati hautawezeshewa kumtafuta huyu Mungu. It will reach a point hata hutaweza kuinua mkono. It will reach a point hata hutaweza kufungua mdomo, lakini itakutetea. God will review back. God will review back kwamba huyu amekuwa mtu aina gani. Bwana sifiwe. Amekuwa akifanya nini? Amekuwa akitembea namna gani? Neno langu amekuwa akiliweka wapi? Na moyo wake umekuwa wapi? Mungu anaangalia moyo. Moyo wako umeuweka wapi? Kwa kuwategemea wanadamu ama yeye? Our God is a jealous God. Wewe tegemea mwanadamu atakuangalia. Wakati mnashindwa wote wawili atakuangalia. Yes. Kama Wakristo tumechukua hiyo hatua, tukawategemea wanadamu, tukafika katika mwanguko. Lakini leo hii there is a new beginning. Anza upya na Mungu wako. Inua moyo wako kwa Mungu. Inua mawazo yako kwa Mungu. Inua matumaini yako kwa Mungu. Inua maisha yako kwa Mungu. Inua hiyo huduma ambayo umeona kwamba haisongi kwa Mungu. Inua hiyo ndoa ambayo umeona kwamba ni mzigo kwa Mungu. And God will take charge. Mungu wetu atachukua usukani. Mungu wetu atachukua usukani, wapendwa. He never lies. Neno linasema kwamba analifuatilia neno lake na kulitimiza. Umechukua hatua ya kumtegemea. Umechukua hatua ya kumtumainia. Ndio uanze kulalamika kwamba amekosa kufanya hivyo. Bwana sifiwe. Tafakari ndani ya moyo wako kwamba uhusiano wako kufikia leo ukoje na Mungu wako. Ifanyike kwamba leo hii rapture inafanyika because the word says ni kitu ya siri, hakuna anayejua. Naweza kuwa hapa na inafanyika. I can be here na inafanyika. Kwa sababu Siri, hakuna atakayejua. Na hiyo siku ikafika. Pastor, mavazi kabaki hapo, amevishwa mavazi ya wapi? Ya huko. Wachache kwa praise and worship, mavazi kabaki, wale wakafanya nini? Wakachukuliwa. Wapendwa waliobaki, it was terrible. Waliobaki pale walitamani kuruka, lakini the force of gravity ilikuwa inawarejesha kwamba wewe ni wa hapa, huko sio kwenu. Leo hii ikifanyika hivyo, the force of gravity itakuwa inakurejesha ama neema ya Mungu itakufanya upae. Bwana sifiwe. Walilia, walibeba mikono, walilala kwa madhabahu, lakini time had expired. Wakati wao ulikuwa umekwisha na ikabaki hivyo. Hivyo ndivyo itafanyika wakati wetu, itafanyika vile vile because ni andiko la Mungu, na Mungu kila wakati analiachilia neno lake, kila wakati linatimiza makusudi yake, analiachilia, analiachilia, aliachilia Yesu. Yesu akakuja akatimiliza makusudi ya Mungu, na Yesu akarudi, bado anaachilia. Itafika mahali andiko lake litakuja kutimia in full. Where will we be? Wapendwa, where will we be? Tunatafuta utajiri wa kidunia, lakini wapendwa, kabla hujatafuta utajiri wa kidunia, tafuta Mungu kwanza, because he knows the end of you. Tafakari kwamba Mungu anajua mwanzo wako na yeye peke yake anajua mwisho wako. Wapendwa, utamtumainia wa nani kwanza? Utatumainia nani kwanza? Anayejua mwanzo wako na mwisho wako, ama mwanadamu asiyefahamu yeyote aliye kama wewe? Utamtumainia nani wa kwanza? Tuwache shughuli zetu. Kama ni wakati wa Mungu, tumtafute Mungu. Biblia inasema kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote utazidishiwa. Are we seeking the kingdom first? Hii ya dunia tutayawacha, but there is a new Jerusalem somewhere. Will you be the partaker of the new Jerusalem? Wapendwa, will you be the partaker of the new Jerusalem? Everlasting life. Everlasting life. Yaani wakati mwingine nikikumbuka hayo, huwa ninaanza kujiuliza kwamba ukweli Mungu wewe ni wa upendo mkuu. Licha ya kwamba at the beginning when God created man, tulimuasi tukapotoka tukatenda ambaye alitukataza, ndiposa this punishment of death ikaja. Lakini tena huyu Mungu aliketi chini akasema kwamba hapana, let me do something else. Wacha nimtume huyu mwanangu aje akaweze kukomboa wana wangu ili wapokee uzima wa milele. There is everlasting life. Yes, we shall just die in the natural form, lakini kuna uzima wa milele wapendwa. Kila mtu ndani ya moyo wako tamani kupokea huo uzima wa milele. Tamani ndani ya moyo wako. Wapendwa, tamani. Itakuwa aibu wewe unajiita wewe ni Mkristo, unatangaza Bwana asifiwe kila unapoenda, lakini mwisho wako uwe mwisho unaoleta ushuhuda isiyoleta utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ya pili ni knowing the word. Knowing the word and doing the word. Knowing the word and doing the word. Kulijua neno na kulitenda neno.
Factors ambazo zinadumisha upendo wetu na Mungu. Kujua neno na kulitenda neno. The word is a law. Neno la Mungu ni sheria. Na wapendwa, unapoketi na kutafakari neno la Mungu, ni sheria ingine rahisi sana. Kusema kweli, neno la Mungu ni rahisi. Ni sheria ambayo ni rahisi sana. Lakini wapendwa, tumekosa kufuata sheria. Tumekosa kulitenda neno la Mungu. Unapolisoma kuanzia mwanzo mpaka Revelation, there is nothing difficult there. Neno la Mungu iko wazi. Sheria ya Mungu iko wazi. Haina limitations. Haina mambo makubwa, haina vizuizi. Iko pale kwa uwazi. Ni wewe kulisoma, ni wewe kulipokea, ni wewe kulikumbatia na kuanza kulitenda. Bwana sifiwe. Ukisoma Luke chapter 4, mahali ambapo Yesu Kristo baada ya kufunga for 40 days and 40 nights, wakati ambapo alikuwa anajaribiwa na shetani, what did Jesus do? Yesu alifanya nini? Be the doer of the word of God. Chapter 4, wacha tuanzie kwenyewe. Inasema kwamba and Jesus, full of the Holy Spirit, returned from the Jordan and was led by the Spirit in the wilderness for 40 days, being tempted by the devil, and he ate nothing during those days. And when they were ended, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." And Jesus answered, huyu ni shetani anasema kwamba kwa kweli kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe likawe mkate. Na hapa Mungu Yesu Kristo anamjibu kwa kutumia neno. He is doing the word. Yesu anatenda neno. Anamjibu kwamba, and Jesus answered him, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God." Kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno la Mungu. Wewe ni Mkristo, neno la Mungu. Mkate tunayo ya kawaida, lakini there is a bread of life, the word of God. Hiyo ndio mkate tunastahili kutamani kila wakati kuila katika maisha ya Mkristo, ili ukaweze kuwa strong in the spiritual realm. Bwana sifiwe. In your spiritual life unastahili upate chakula cha neno la Mungu. Shetani hakuchoka, akaendelea kusoma. And the devil took him up and showed him all the kingdoms of the world in a moment of time. Alimbeba akamwonyesha ufalme wote wa duniani. Umesikia hapo mbinguni? Akamwonyesha ufalme wote wa nini? Wa duniani. Na Yesu naye akasema nini? And he said to him, baada ya kumwonyesha ufalme wote wa duniani, akamwambia Yesu, "To you I will give all this authority and their glory, for it has been delivered to me, and I give it to whom I will." Unakumbuka wakati ambapo shetani alitupwa duniani? Alitupwa duniani akatawala dunia. Kwa hivyo hata yeye ako katika ile andiko kwamba I've been given authority, so I'm also willing to give to whom I want to give. Hivyo ndio anadanganya Yesu. Na Yesu akasema nini? Baada anasema kwamba if you will then worship me, it will be all yours. Hey. Ati yeye amepewa utawala, amepewa umiliki, na yeye pia atapeana kwa yule.
The Lord your God, and him only shall you serve. Wapendwa, ingekuwa wewe unaulizwa hii maswali, ungejibu nini? Kajamaa hakuchoka. He continued. And he took him to Jerusalem and set him on a pinnacle of the temple and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down from here, for it is written, He will command his angels concerning you to guard you, and their hands they will bear you up, lest you strike your foot against a stone." Na Yesu pia katika akili zake neno lilikuwa limejaa, akasema kwamba it is said, you shall not put the Lord your God into test. Na hapo nilikuwa mwisho. And when the devil had ended every temptation, he departed from him until an opportune time. Bwana asifiwe. Kiurahisi namna hiyo, using the weapon of the word. The weapon of the word. Wapendwa, neno ni silaha, na Yesu alitumia tu silaha ambalo ni neno. Bwana asifiwe. Aliweka neno katika matendo, alijua neno na ilifika mahali to act this word out, kuliachilia na ikageuka kuwa silaha ya adui. Bwana asifiwe. Wewe leo hii neno la Mungu umelipokea tangu wokovu wako, neno umelipokea kanisani, tumekuwa na conferences, umekutana na neno la Mungu kwenye matanga, umefika, umelisikia neno la Mungu kwenye crusade, umehudhuria, umekutana na neno. Wapendwa, ni hatua gani umechukua kama Mkristo? Umechukua hatua gani? The word of God is a law. Ni sheria. Umelikumbatia sheria za Mungu kwa njia gani? Unayatekeleza namna gani kama Mkristo wa leo? Biblia, neno la Mungu linaongea kwa uwazi kwamba umwabudu Mungu peke yake, usihusike na idols. Na leo hii ukishindwa na hali, mwanadamu ambaye nimekukataza mara ya kwanza kwamba usimtumainie, anakuja kukuconvince kwamba there is somebody somewhere anaweza kukutoa katika hali hii. Wapendwa, ikachangia hali uliyoko leo hii kwa sababu ulikosa kumtumainia Mungu, kwa sababu ulikosa kutii sheria za Mungu, ulikosa kuliweka neno la Mungu katika matendo. The word of God is a healer. The word of God is a restorer. The word of God is so powerful. Hii neno ina nguvu zaidi. Unapolitoa kwa nguvu, wapendwa, it will manifest the will of God. Unapolikumbatia na kuliweka katika matendo, it will always manifest the will of God. Amen. Ni mara ngapi umetenda neno? Ni mara ngapi umeruhusu neno la Mungu kuthibitisha makusudi yake katika maisha yako? Wapendwa, ni mara ngapi watu wanakuja wanatoa ushuhuda kwamba Mungu amenifanyia hivi? Because they dedicated themselves unto God. They humbled before the presence of God. Walikumbatia neno la Mungu na kufuata sheria za Mungu, ndiposa neno likathibitisha makusudi yake kwa maisha wa Kristo. Bwana asifiwe. You want a miracle from God? Seek God. Tenda neno lake, fuata sheria zake, tembea katika njia zake. Wapendwa, utamuona Mungu. Wapendwa, utamuona Mungu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa kushangaza. Mungu wetu ni wa kipekee. Mimi huwa najiona kwamba mimi kama sio Mungu, mimi Mungu kwamba continue serving me, continue living on my statutes, zidi kunena neno langu, zidi kulihubiri neno langu, continue being a role model. Bwana sifiwe. Wapendwa, wakati mwingine kumbuka tu penye ulitoka na Mungu, kumbuka yale Mungu amekufanyia katika maisha yako. Hautabaki hapo wapendwa, hautabaki umeketi vile ulivyo. Wapendwa, hautabaki pale kwamba umeshindwa. You will seek God. Leo hii shetani alikuwa anataka kunipa jina of a widow. Mimi ningekuwa widow. Kando na kukufa hakuchoka, jinsi ambavyo neno linasema hapa kwamba alimjaribu Yesu, badilisha jiwe kuwa mkate. Yesu akamshinda pale. Hakuchoka tena, akamuinua, akampeleka, akamuonyesha the kingdoms of the world kwamba atakaye niabudu mimi, mimi nitampa kama zawadi. But Jesus resisted. Hakuchoka bado. Vivyo hivyo hata na sisi wa Kristo, baada ya kushinda mauti, shetani hakuchoka, but my God manifested. Bwana sifiwe. Kumbuka ni magani Mungu amekutendea, hata kama ni kidogo hivi, wapendwa, hiyo itakuwa njia ya kukurejesha chini ya uwepo wa Mungu wako, na muinulie Mungu wako moyo kwamba Mungu, nimeanza mwanzo mpya na wewe. Bwana sifiwe. I'm sure kila mtu hapa lazima umepitia hali ambayo kama sio Mungu kuhusika, it would be something else. Ungekuwa ni kitu kingine ambacho hata haifai kuelezewa. Wapendwa, kuwa Mkristo wa kukumbuka wema wa Mungu, kuwa Mkristo wa kukumbuka matendo ya Mungu, hata kama hajakutendea. Ukisoma neno unaona kwamba alitendea fulani hivi. Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 alipona. Yule aliyeishi kando ya birika kwa miaka 38 alipokea uponyaji. Yule ambaye alikosa kuona alipokea kuona. That is enough. And that is the word of God. Itakurejesha. Wapendwa, itakurejesha. Be the listener of the word. Be the doer of the word. Wapendwa, tutasaidika katika hii safari. Safari hii ni mbali. Wapendwa, ni mbali. Hakuna anayejua mwisho wa safari hii ni wapi. Ni siri. Kwa hivyo katika hali ulio nayo leo hii, katika hiyo nguvu Mungu amekujalia, katika hiyo ufahamu Mungu amekupa, wapendwa, Mungu atusaidie tuliweke neno lake katika matendo, atujaze na neno iwe silaha katika maisha. Amen. Bwana sifiwe. Nani amewahi chapa shetani ngumi tu ya kawaida? Unamchapa tu ngumi ya kawaida mpaka unafeel ulimchapa. Natural fist, natural ya kawaida. Kama sio the spirit, through the word of God. In the spiritual realm, through the word of God. Bwana sifiwe. Unamshikia panga lakini in the spiritual realm. Unamuwashia moto but in the spiritual realm. Hiyo ni neno. Unatenda neno. Andiko la Mungu linasema nini? What does the word say? Kuna popote hapa katika neno la Mungu ambapo Yesu Kristo alitumia maneno yake tu bila kunukuu andiko la baba yake? Kunaye popote alisema maneno yake tu kwa kinywa bila kutumia neno la Mungu aliye hai? Nowhere. Always the word. Always the word. The word says. Shetani akasema huyu hapana, huyu sitawezana na yeye. Lakini sisi wakati ambapo adui anakuja, because you lack the word of God, Unasema tu tukutane umundu kumundu. Sasa inakuwa ni vita ya kawaida ya kienyeji. Vita ya kawaida ya kienyeji. Wapendwa, hii neno la Mungu huwa inatupa ufahamu, huwa inatupa hekima na akili. Kuna siku nikiwa nyumbani nilichelewa kwenda shuleni, na ni kama nilichelewa na sababu Mungu alinifanya nichelewe akiwa na lengo fulani. So jirani wangu adjacent wakawa wanakorofishiana, na nilikuwa kwa bedroom nikawa ninasikia wakibishana wakibishana wakibishana. Baadaye nikaona ni kama sauti zinapanda sana, ni kama mwingine amepiga mwingine, nikachomoka mbio. Lakini Mungu ni wa ajabu. Ukiona penye nilipita, nilikuja kugundua baadaye ni mimi ndio nilipita hapa kwa waya mbili saizi hii, lakini nilipita hapa nikafika pale. Kufika pale nilipata mama na silaha za ajabu, mpini ameishika hivi na amekunja ule jamaa hivi, anataka kumumwaga chini. Nikasema sasa hapa leo nitaanzia wapi? Hapa nikicheza tu hivi hivi, hata mimi naweza fanya nini? Naweza umia. Nikasema Mungu nipe tu hekima hapa. Neno lako Mungu nijawe na ujasiri, itakapotoka katika kinywa changu Mungu ilete suluhisho hapa. Mimi nikasema tu kwa sauti, jamani, munisikilizeko tu kwa dakika moja. Munisikilizeko tu kwa dakika moja. Ni aibu gani mnaleta? Muone vile watu wanawaangalia kwa shamba. Hiyo neno ilitoka kwa nguvu na iliwaangukia kwenye masikio kwa nguvu. Wote nikaona wananiangalia hivi. Kuniangalia hivi, Mungu akaachilia panga. Nikasema Mungu asante, nimepata nafasi. Nikachukua mpini nikatupa huku kwangu. Mtoto pia nikasafirisha kwangu. Sasa nikabaki na hao wawili. Nikawaambia hata jogoo ziliwacha vita, hii ni vituko gani mnafanya asubuhi? Hii ni mwanzo gani mumeanza asubuhi? Vita asubuhi. By the end of the day mtamalizia namna gani? Nikawaambia mimi nimeshaongea yenu. Nimeshaongea yangu. Mkitaka kuendelea kupigana, mupigane mpaka tuone ni nani atashinda hapa. Mimi nikaenda zangu. That was the end of that fight. That was the end of that fight. Wapendwa, the word of God. The word of God. Wale ni watu wakubwa wakubwa. Na mimi namna hii, mimi ningeanza wapi? Mimi ningeanza wapi? But just speaking with that aggressiveness, with the power of the word of God, wapende it will manifest. Wapende it will manifest. Bwana asifiwe. Be the doer of the word. Be the doer of the word. Nilisema kwamba leo tutaenda nyumbani mapema. Amen. Pia nataka tusome John 1:1. John chapter 1 verse 1 inasema nini? Tunakumbusha kuhusu neno. John chapter 1 and verse 1 inasema kwamba in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mwanzoni kulikuwa na neno, na neno ilikuwa na Mungu, na Mungu alikuwa neno. Mwanzoni kulikuwa na neno, na neno ilikuwa na Mungu, na Mungu alikuwa neno, na neno ilikuwa Mungu. Bwana sifiwe. Kwa hivyo neno ni nani? Neno ni nani? Na neno ilikuwa kitambo. Dunia ilipoanza kulikuwa na neno. The word was there. And the word was with God. And the word was God. God spoke out. Mungu alizungumza. Mungu alisema. Ukiangalia in the creation, Mungu alikuwa anazungumza just a word na kinafanyika. He speaks, let there be light, Jadi na neno ilikuwa na Mungu na Mungu alikuwa ndio neno. Bwana sifiwe. Tafuta Mungu aliye na neno. Tafuta neno la Mungu, utampata Mungu. Dari relating. Tafuta neno, unampata Mungu. Bwana sifiwe. Seek the word of God. God is there in his word. God will manifest his will through his word. Unataka Mungu akutendee, tafuta neno la Mungu, tenda kulingana na neno la Mungu, na Mungu atathibitisha makusudi yake kupitia kwa neno lake. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Kwa hivyo ningependa lingine ni being alert and attentive always. Wewe ni Mkristo wa aina gani? Are you alert? Are you attentive? Tunaambiwa kwamba kila wakati tuwe makini. Tuwe makini na tayari. Ukitaka kukuza huo uhusiano na Mungu wako, kila wakati kuwa makini na kila wakati kuwa tayari. Makini kwa njia gani? Makini kwa kusikia sauti yake. Mungu leo anasema nini? Mungu leo anataka nifanye lipi? Mungu leo anataka niende wapi? Mungu leo anataka nipatikane wapi? Our God speaks day and night. Lakini kwa sababu kelele ya mambo, kelele ya fitina, kelele ya chuki, kelele ya madeni, kelele ya wivu, kelele ya masengenyo, wapendwa, tumekuwa viziwi. We don't hear the voice of God as he speaks. Kelele ya frustrations in life, wapendwa, imekuzuia kusikia sauti ya Mungu. Na Mungu wetu ni Mungu anayezungumza kila siku, kila dakika, kila sekunde. Lakini uziwi imetufanya tumekosa kusikia sauti. Leo tunakumbushwa kwamba as a Christian, unayemtumainia Mungu, unayempenda Mungu, unayetamani kutenda neno la Mungu, you have to be alert and attentive all the time. Wachana na mambo ambayo yataleta uziwi katika masikio yako. Wachana na mambo ambayo yataleta upofu katika macho yako. Wachana na mambo ambayo yataleta kuchanganyikiwa katika mawazo yako. Wachana na mambo ambayo yataleta uchungu katika moyo wako. Kwa maana Mungu yeye hakai katika moyo iliyo na uchungu. Mungu yeye hakai katika mawazo iliyochanganyikiwa. Bwana sifiwe. We have missed a mark kwa sababu ya ile tumekosa kusikia, tumekosa kuwa alert, tumekosa kuwa attentive. Wanawali, wale wanawali walikuwa wangapi? Walikuwa 10. Watano walikuwa attentive and alert, wengine wakawa tu. Kina nani walifaulu? Wagani walifaulu? Wale ambao walikuwa makinifu, wale ambao walikuwa wasikivu ndio waliofaulu. Wewe ni wanawali wa gani? Wale wapumbavu ama wenye hekima? Wapendwa, tuwe Wakristo wa hekima. Tuwe Wakristo ambao tumeweka masikio yetu ya kidani kusikia. Tuwe Wakristo ambao tumeweka macho yetu ya kiroho kuyaona kwamba Mungu anataka tufanye vipi. Lakini pia sometimes you are funny. Mungu anaweza kukuzungumzia na ukasikia vizuri, lakini kulitenda inakuwa ni mambo mengine. Mimi leo hii ninaishi in regrets mpaka saa hii. Nikikaa chini huwa ninajiona kwamba niliruhusu hali ambayo Mungu alinizungumzia, nikairuhusu ikafanyika, ambapo inanisumbua mpaka leo. Kuna wakati Mungu Kuhusu familia ya sister wa mama yangu kwamba kulikuwa na jambo ambalo lingetokea pale, lakini mimi kwa ujinga, kwa upumbavu, nikaamuka nikaanza kutafakari, na hili ni nini, na hii ni nini, na sasa hii ni kweli ni Mungu wewe umesema. Kumbe it was God speaking. Never doubt the voice of God. It was God speaking. To my surprise, nilipigiwa the following day asubuhi kwamba kazini yako amepata ajali ya pikipiki na ako Busia Hospital. Nikatoka shuleni kufika pale. Kufika pale nilikutana na maajabu. Mimi kutoka tu and my cousin passed on. Hilo jambo bado linanisumbua mpaka leo. Kama ningeamuka na nikasimama katika hiyo hali, halingetendeka. Kwa sababu Mungu alikuwa ameshaona mbele na aliona kwamba yule atakayesimama kwenye penge kuzuia hii hali ni huyu. Nikawa mpumbavu. Wakati mwingine wa Kristo tumeruhusu mambo kutendeka ambayo Mungu hakupangia yatendeke. Alikuzungumzia, but you doubted the voice of God. Ukakawa katika kuchanganyikiwa, ukakosa kulitenda neno la Mungu kwamba Mungu amekuambia ufanye vipi. Ni mara ngapi Mungu amekuzungumzia jambo ukalipuuza tu, ukasema tati, hiyo ni sauti tu, hiyo ni sauti tu, sauti tu ya nani? You have to be attentive. Nasikia saa hii kuna pati iko na masikio hivi, iko na masikio hivi. Wewe usiinue yako masikio kusikiliza hayo, weka yako masikio kusikiliza ya nani? Ya Mungu. Hayo hayatatusaidia wapendwa, hayatatusaidia. Ni sauti tu ya Mungu itatusaidia kama Wanakenya. It is only the voice of God. Mungu anasema nini kuhusu nchi ya Kenya? Anasema Wakristo tupige magoti tuliombee nchi ya Kenya mavipi? Na kama anasema hivyo, take action, don't relax, don't sleep. Don't sleep. Tusichangamkie mambo hii. Hiyo ni mambo ya kupita. Hiyo ni mambo ya kutuleta kutuchanganyikiwa zaidi. But let us focus on God. Mungu yeye anasema nini kutuhusu? Yeye anatupa mwelekeo gani? Yeye anasema tufuate nini? Bwana sifiwe. Wapendwa, we shall be safe. We shall be safe. Na wewe Mkristo wa leo, chukua hatua, ni kwa ajili ya nchi yako. Hakuna atakayesimama ila ni wewe, mimi na wewe. Wapendwa, mimi na wewe. Let us stop complaining. Our God is there to listen to us. Yeye ako kusikia yote, yeye ako kupokea na anathibitisha. Bwana sifiwe. Na anathibitisha. Are you attentive? Hata pengine umekaa hapo na Mungu anakuzungumzia jambo. Are you attentive? Mengine Mungu anaweza leta ripoti yenye unakaa chini na kusema wa na hii mimi nitaweza. Wapendwa, don't ever doubt the voice of God. Alichunguza, akapeleleza, akaona wewe unaweza. Akaona wewe unaweza. Na kuna vitu zingine tumezifinyilia yenye Mungu alisema kwamba unipee. Tumezifinyilia na imekufanya huko jinsi ulivyo leo hii kwa sababu ulikatalia. You refuse to listen to the voice of God. Na umebaki na hiyo kitu na umebaki vile. Kuna vitu vingine tukivitoa ni kama it opens our ways as a Christian. Kuna vitu vingine ukitoa ni kama inakupa ufahamu zaidi ya kumjua Mungu, inakupea akili zaidi ya kumtambua Mungu ni nani, inaachilia burning zeal in your heart to seek God, to love God, to serve God. Bwana sifiwe. Amen. Saizi kama Mkristo wa leo, tamani sana moyo.
I'm not perfect, lakini wapendwa, hiyo ndio maisha tunastahili kuishi leo hii, maisha ya kutamani kumjua Mungu zaidi. The more you know God, the more God will open things. Atakuonyesha mambo ya ajabu sio ya jua, mambo ya kushangaza. Atakuzungumzia kila dakika, kila dakika, kila sekunde. Wapendwa, unataka kusikia sauti ya Mungu? Karibia Mungu, utasikia. Unataka kuona wema wa Mungu? Karibia Mungu, utaona wema wa Mungu. Unataka kumjua Mungu? Karibia Mungu, utamjua zaidi, utamjua zaidi. Kwa nini ukiwacha maombi yenye ulikuwa unaomba kitambo, ukiwacha kufunga jinsi ulivyokuwa unafunga kitambo, ukweli wewe unajiona kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni mkebe wa ajabu. Kwa sababu gani? Umesonga katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Wengine wetu saizi sisi ni yes, sisi ni tumeokoka, lakini ni mikebe. Wapendwa, sisi ni we are empty boxes. Empty, hakuna kitu. Kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu, it is not intact. Kuna drift katikati iliyoletwa na nini? Iliyoletwa na udhaifu ambayo wewe mwenyewe uliruhusu. Mwenyewe uliruhusu hiyo udhaifu. Lakini leo hii nimekuja kukukumbusha kwamba it is a new beginning. Ni mwanzo mpya. It is never too late. Take a step. Tafuta huyu Mungu. Wapendwa, atakukumbatia. Just feel yourself. Just imagine that scenario kwamba Mungu amekukumbatia, amekukubali, amekupokea na anasema mimi ni wangu. Ni nini kitakupata? Wapendwa, ni nini kitakupata? Kama ni mishale atakufikia namna gani? Kama ni hali ya shida atakufikia namna gani? Mungu akiwa amekukumbatia, Mungu akiwa amekupokea. Bwana sifiwe. And our God is ready for that anytime. Mungu wetu ako tayari kwa hilo wakati wowote. Hata saa hii ako tu tayari kwa yule ambaye anaona kwamba ndani mwake ana udhaifu kweli, uhusiano wake na Mungu ni kama kuna hali fulani ilisababisha na ameamua kwamba Mungu nimerudi. God is there for you, for me. Mungu yuko pale. Bwana sifiwe. Wacha njaa isikutoe katika uwepo wa Mungu. Haitakuua, hiyo njaa haitakuua. You will never die. Bwana sifiwe. Hautakufa ati kwa sababu ya njaa. Hatunaona kwenda Jumapili kanisani, sasa hata nikienda huko nitarudi kukula nini? Wapendwa, utakaa hapo kwa hiyo nyumba na chakula haitakupata. Pengine hata ungekuja hapa, Mungu angesurutisha hata jirani akulete, na wewe umekwama pale, Mungu hatakusikia. Si tukienda nyumbani huwa tunazungumza, mimi naenda hata lakini hata mboga sina, mimi hata unga hakuna. Si umesema imeingia kwa masikio ya mtu, unaona tu mtoto anatumwa na nini? Na unga. That is God speaking. Huyo ni nani anazungumza? Mungu anazungumza na anatenda. Ukweli tunapoondoka hapa tuna mamboga, wengine wetu hata hatuna nini? Hatuna unga, lakini Mungu anajua mbele. Leave it for God. Hiyo ni ya Mungu. Kuna mengine wapendwa si yetu, achia Mungu. Kuna magonjwa mengine wapendwa si yetu, hiyo ni ya kuachia nani? Mungu. Kuna hali zingine katika ndoa wapendwa si yetu. Shuka chini, ambia Mungu, hii ni yako. Ninasema hivyo kwa sababu kuna hali ilinipata mpaka nikaenda na nilipiga nduru ya ajabu, nikasema kuanzia leo Mungu, hii si yangu, hii ni yako. Na ukweli kuanzia hapo wapendwa, kuanzia hapo maisha yangu yalikuwa nyepesi. Mamangu alikuwa anasumbukana na ugonjwa kila wakati. Nilifika sijui mpaka wapi, kila mwezi, kila wiki, kila nini, ni ugonjwa tu. Ninaomba mpaka hata nasema Mungu nisikii hii. Nikasema Mungu, hii naenda mlimani tumalizane huko. Mimi natoka kwa mlima, nashuka kwa mlima kama nimewacha kila ambacho yote imekuwa ikinisumbua, natoka nikiwa nimefanya nini? Hali ya huyu mama Hayatanifuata tena. I went there and did it. Mungu lisema kwamba wale ambao wamelemewa na mizigo waje kwangu, nitafanya nini? Nitawapumzisha. Mungu, nimekuja na mzigo ya huyu mama. Wakati ulimuumba mimi sikukua, wakati ulimleta duniani mimi sikukua. Umbali umemleta sio mimi nimemwezesha kuishi, ni wewe. Kwa hivyo leo Mungu, Mama Pamela Nasike ndio huyu huyu ninakupenda, na nikapiga duri ajabu, Mungu, mzigo yako ndio hii ninakuachia. And I left. Kutoka hapo, I'm telling you, manguo yenye ilikuwa inaanguka sasa inanishika. Kuna mambo mengine achia Mungu yakikushinda. Do the words, anasema mizigo sio yako. Umekwama na mzigo mpaka lini? Umekwama na mzigo mpaka lini? You possess mzigo, you possess, you possess. Hata kama ni huyo mtoto amekuwa sumbua, ambia Mungu ndio huyu, niondolee, kwa maana amekuwa mzigo nisipate amani ya kukutumikia. Mimi ninataka kukutumikia katika roho na kweli, asije kawa mkizuizi, mimi nikose ufalme. Ndio huyu. Wapendwa, Mungu atamshughulikia. Tunapoongea hivi, mimi niliwacha kuzunguka kwa hospitali, niliwacha miguu yenye waliniambia ati imeshagika, imeshagika, ati supu yenye ika hapa na hapa ati hakuna, si anatembea. Mimi sijui supu ilirudi aje, sijui. Mimi sijui joints ziliunganishwa namna gani, mimi sijui, lakini analima, anapika, anafanya kila kitu mwenyewe. Yaani shetani alinikunja at every Saturday I have to run home, nifue, nioshe vyombo, sijui nifanye nini, nifanye kila kitu ya wiki. Yule mama nampata amekaa chini amenyorosha miguu. Baba akitoka nje anafungia yeye nje kwa sababu hawezi tembea. Anamfungia nje, arudi kwa masaa yenye atarudi, ampata amekaa hapo. Nikaenda siku moja nikalia machozi nikasema, what's this? Mtu mwenye alikuwa anatembea akae akinyorosha miguu, aletewe hapo, afanyiwe kila kitu hapo. Hii mimi hapana. Hii hapana. And I've seen God manifest. Nimemuona. Wewe beba mzigo, utakufa na hiyo mzigo. Utakufa na hiyo mzigo. Ninakuja kwa pasta, pasta ananiambia, "Dota, wachana. Wachana na huyu mama," lakini bado hii mama yangu, mama yangu, being the only daughter, being mtoto mmoja tu. Sasa nilionanga mama yangu ndio kila kitu yangu. Nyinyi watu msitegemee mwanadamu. Tegemea Mungu. Nilisema huyu nikimtegemea kuna penye ananipeleka. Yeye akimaliza yake ni yeye na Mungu na mimi. Wacha mimi nichukue safari yangu. Mimi nachukua mkondo wangu, kila mtu na safari yake. Bwana asifiwe. Na ukweli imefanyika hivyo na nimemuona Mungu. Nimemuona Mungu wapendwa. Our God is faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Kwa hivyo leo nimekuja tu kukukumbusha wewe ambaye uko katika hali unajiona kwamba ndani mwako ukweli kuna utengano fulani, uhusiano wako na Mungu ukiketi chini na kutafakari haumo sawa. Wewe Mkristo tu unapoketi chini, kama mambo hayaendi sawa sawa na Mungu utajua. Wapendwa, utajua. Ukiketi tu chini na kutafakari, wapendwa, utajua kwamba hii hali jinsi nilivyo leo hii haiko sawa sawa na Mungu. Unless kama unataka tu kujifanya taujui. Lakini unapoketi chini na kutafakari jinsi ulivyo leo hii ama uhusiano wako na Mungu, utaweza kutambua kwamba upo mzuri, kwamba imeregea kidogo, kwamba imekuwaje. Wapendwa, utaweza kujua.